Niko eneo la Chanika Nyeburu, nimekuja kwa ajili ya kitu kimoja cha ajabu ambacho kimetokea. Hii ni kama hali ya sintofahamu ambayo imeitokea hii familia, na kuna msichana ambaye ana umri wa miaka 20 aliyeenda kujifungua. Baada ya kujifungua, alijifungua kwa operation, akaambiwa kwamba mtoto wake yupo lakini hayuko sawa, kwa hiyo anapelekwa hospitali ya Amana. Lakini hiyo ilikuwa ni kama saa 8, majira ya saa 2 usiku akafatwa kuambiwa kwamba tunaomba hela ili tuweze kumnunulia mtoto diaper. Kumbuka hiyo ni hospitali ya hapa hapa Chanika, tuweze kumnunulia mtoto Pampers kwa ajili ya kumvalisha. Mchana wake aliambiwa kwamba mtoto amepelekwa Amana. Ndugu zake walipata hiyo taarifa na ndugu zake wakapata taarifa nyingine ambayo itaelezewa vizuri zaidi. Lakini kiufupi tu ni kwamba mpaka sasa hivi tunavyoongea wamemletea tu taarifa kwamba mtoto amefariki siku ya pili yake, lakini bila yeye kujua amefariki vipi, hajapewa maiti, hajapewa mtoto. Hali ni ya kutatanisha na hakuna kinachoendelea, kitu ambacho kinaleta sintofahamu kwenye hii familia. Ni nini hiyo hospitali imekuwaje? Tutaenda pia kuwauliza mtoto yuko wapi, kwa nini wakati anapelekwa Amana taarifa isitoke kwa wazazi au ndugu wa mzazi huyu? Vile vile kwa nini taarifa zinatofautiana? Ndugu aliambiwa mtoto amepelekwa Amana saa 8, yeye ameambiwa mtoto amepelekwa Amana saa 2 usiku. Kwa hiyo kuna kama kitu fulani ambacho hakieleweki. Kwa sasa tuongee nao, wao wataeleza zaidi, halafu tutasikia ni nini kinaendelea. Kama ambavyo nimekueleza mwanzo, lakini hapa niko na wahusika wenyewe. Tuko na dada wa msichana ambaye ndio tukio hili limemtokea na tuko na mzazi mwenyewe ambaye tukio hili limemtokea mwenyewe. Tutapata kusikia kutoka kwa dada kwanza ilikuwaje na mpaka sasa hivi wamechukua hatua gani, nini kinaendelea, ili tuweze kujua jambo hili ambalo mpaka sasa hivi halina jibu. Habari yako mami?
Safi kwema.
Kwema tu. Kwa ufupi labda unaweza ukatuelezea ilikuwaje, nini hasa ambacho kimetokea kwenye hii familia?
Kilichotokea kilikuwa kwamba siku ya Jumatatu ilikuwa tarehe 7 ndio siku hiyo ambayo ilikuwa tumpeleka hospitali kwa na uchungu. Tulipofika pale tukapokelewa vizuri. Ilipofika siku ya Jumanne mchana saa 7 tukaenda kwa ajili ya kwenda kumuona. Tulipofika pale tukaambiwa kwamba mgonjwa wenu yupo theater anafanywa operation. Tukasema sawa. Ila akatuambia kwamba nendeni nje mkamsubirie. Ila saa 10 mtaingia ndani mkiwa na shilingi 91,000 mje na chai. Tukaambia sawa. Kweli sasa ilipofika saa 10 tukaja tukaingia pale na ndugu zangu. Tulipofika pale tukaenda kumuuliza mgonjwa wetu. Tukaambiwa kwanza mgonjwa wenu ameshajifungua kwa operation. Vile vile mtoto alikuwa na hali mbaya, tumemkimbiza hospitali ya Amana na mzazi yupo ndani odini, lakini ana hali mbaya sana, amezimia.
Hiyo saa ngapi ilikuwa?
Ilikuwa mida ya saa 10 jioni.
Okay.
Tukaambia mtoto amepelekwa hospitali ya Amana saa ngapi? Akasema mtoto amepelekwa hospitali ya Amana mida ya saa 8 mchana. Tukasema sawa, haina shida. Je, tunaweza tukaonana na mgonjwa wetu ambaye tumuone angalau ana hali mbaya lakini tumuone tu? Akasema sawa, haina shida, ila ingie mmoja mzazi wa kike. Kweli ikabidi tukamwambia shangazi yetu ambaye ni huyu hapo shangazi yetu. Mwambia shangazi, ndani humo anatakiwa aingie mtu mmoja tu akamuone. Shangazi yetu aliingia ndani na mama yetu. Wakaingia ndani kwenda kumuona. Kufika kumuona, akatoka nje akaja kutugaia jibu. Vipi anaendeleaje? Akasema kwamba tumemkuta anaendelea tu vizuri, sema bado hajaamka kukaa kitako ila anaendelea vizuri. Je, hali ya kuzimia ipoje? Tulikuwa tunamuuliza huyu shangazi yetu. Akasema hapana, ipo tu vizuri ya jambo. Je, mtoto? Anasema mtoto vile vile kama alivyosema kwamba mwanzo kuwa amempeleka Amana, ana hali mbaya. Tukasema sawa. Tukatoka nje, muda maana uko tayari tufanyaje? Ushaisha kuona wagonjwa. Tukatoka nje tukaanza kujadiliana. Hivi inawezekana vipi mtoto apelekwe Amana akiwa na hali mbaya na mzazi naye akaachwa hospitali nyingine naye vivyo akiwa na hali mbaya? Kwa nini wasipelekwe wote kwa pamoja? Tukajadiliana tukasema tuende kwanza tukafanyaje, tukamuulize hizo habari dokta.
Hapo hapo.
Tukarudi tena kwa mara ya pili kwenda habari ya kumuuliza naye dokta. Tukakuta geti lishafanya nini? Lishafungwa. Tukawa na mlinzi. Mlinzi akasema kwamba hamwezi tena mkaingia ndani kutokana na nini? Muda ushafanyaje? Ushaisha. Kwani ni nini shida? Baba yetu ikabidi aanze kujielezea. Aanza kusema bana, mimi ni hivyo mchana nilikuwa sijaja, ila walokuja ndugu zangu, watoto zangu walisema kwamba mgonjwa ana hali mbaya na mtoto wake vile vile ana hali mbaya, amepelekwa Amana. Ila mtoto yupo hapa hapa. Sasa nilikuwa nataka nijue, je, huyo mtoto huko hospitali ameenda na nani? Nifahamu hilo. Ili mradi kama ikiwezekanika ili nifanyeje? Twende kule hospitalini Amana tukamwangalie yule mtoto maendeleo yake. Yule mlinzi akasema kwamba mwezi mkaingia ndani kutokana na muda mfanyaje umeisha, ila mizali mshaambiwa hivyo.
Umeisha.
Nendeni kesho asubuhi Mkija mtapata habari nyingine kamili, mtaambiwa vizuri na madokta. Tukasema sawa, haina mbaya. Sasa tukawa tunajishauri, hivi kesho tukiambiwa taarifa yetu yule mtoto amefariki, je, tutachukua hatua gani? Maana yule mtoto hatumjui. Umeona? Na yule mzazi mwenyewe anasema yule mtoto hajaonyeshwa. Kwa inakuwaje? Tukasema tuombeni Mungu. Tukarudi zetu na familia yetu, tukarudi zetu hapa nyumbani. Tukalala asubuhi saa 12 tumeenda tena kuona mgonjwa kule. Tukafika pale tukauliza jina, akatoka nje mgonjwa wetu. Naendeleaje? Naendelea vizuri. Vipi hali ya mtoto? Hali ya mtoto saa 2 usiku wamekuja kwamba kuniomba hela Pampers niwagaie ili mradi wamveshe mtoto wampeleke Amana.
Saa 2 usiku.
Saa 2 usiku tulipata saa amepelekwa Amana, na walituomba pesa ya Pampers na ada ya shilingi 16,000.
Aliyakuwa nyie taarifa mlipata saa 8 mchana mtoto amepelekwa.
Wakatuambia tugeni hiyo saa 10 ya jioni. Walituambia kwanza tugeni shilingi 16,000 ya dawa pamoja na Pampers ili tutume tupeleke Amana. Umeona? Huyu hapa asubuhi saa 12 tulivyoenda anatuambia kwamba mtoto wangu nimeambiwa bado hali yake sio nzuri, na hivyo wameniambia niwagaie pesa ya Pampers ili wamveshe mtoto wangu wampeleke Amana. Umeona? Sasa sisi mbona hatuelewi? Kule tuliambiwa saa 8 jana hiyo mtoto kapelekwa Amana. Mzazi anatuambia kwamba mtoto alipelekwa Amana usiku. Sasa mtoto huyo mtoto gani? Kabidi tukawa tujamuoji sana yale maswali kwa sababu ni mgonjwa. Tukamwambia unapoingia ndani tunaomba sisi tuonane na nani? Na dokta, utuitie dokta. Kwa hiyo alipoingia ndani akaenda kumuita dokta. Dokta, ndugu zangu hapo nje wanahitaji kuonana na nyinyi. Sawa, akaitikia vizuri akarudi tena. Wameniambia sawa, akasema tutakuja kuitwa. Kweli mara mlinzi akaja akatuita pale, akaingia dada. Alipoingia dada akaenda kuuliza kule. Fika kule akaambiwa kwamba yule mtoto amefariki.
Hiyo saa ngapi?
Hiyo asubuhi sasa saa 12 ndio inaenda saa 1 sasa.
Kesho yake.
Yule mtoto amefariki. Amefariki. Amefariki kivipi? Oh, amefariki ile jana kadi tulivyompeleka kule, mna mtoto alikuwa na hali mbaya, kwa tumjitahidi katika uwezo wetu wote. Mtoto ameshindikanika amefariki. Dada akawajibu. Akamwambia kwamba ngoja kwanza nikaongee na ndugu zangu, maana hii hali inakuwa sio sielewi elewi. Kwa nikaongee na ndugu zangu, kiwezekanika nitarudi tena hapa hapa mje kuniambia vizuri.
Wakati huo taarifa naye alikuwa ameshapewa mzazi?
Huyu taarifa ya kufiwa bado hajapewa.
Bado hajapewa, ambaye ndio mzazi.
Hajapewa. Ndio ndo mzazi. Akatoka nje akanikuta nipo mimi na shangazi yangu huyu hapa na mama yetu. Akatuambia yule mtoto tuliongea jana, alikuwa sema kwamba tukienda kesho tutambua mtoto amefariki, ndio yale amefanya nini?
Yametokea.
Yametokea, yule mtoto tumeambiwa amefariki. Sasa na vile vile wameniambia kwamba niende tena Amana nikachukue nini? Mwili wa yule mtoto ili tufanyeje tumzike.
Waliwaambia wenyewe.
Sasa dada alivyoingia mle ndani ndo akaambiwa hivyo, inabidi mtoto yule amefariki, kwa hiyo mnaendeni Amana mkachukue ule mwili mje kuzika. Shangazi yangu akaanza kusema, sasa mtoto tunaenda kumchukua yule mtoto pindi nini? Yule mtoto afanyaje?
Hatumjui.
Hatumtambui. Na wala mama mtu mwenyewe afanya nini? Hajamuona. Tunaendaje kuchukua ule mwili, tunaujuaje? Umeona? Ikabidi turudi zetu nyumbani kuja kujadiliana vizuri pale. Wakarudi tena wazazi kule, ambaye ndo shangazi na baba yetu na kina mama kina kaka zangu, kwenda kufanyaje? Kwenda kuuliza kule vizuri zaidi. Umeona? Kwa kule kwenda kuuliza kule hawana majibu mazuri, majibu yao ndio hivyo hivyo tu, wanakuambia tu kwamba mtoto alikuwa na hali mbaya sana, kwa hiyo ndio tukashindwa sisi hata kwanza kumuonyesha hata mzazi, tukamwaisha mtoto hospitali kule ili mradi akapate vipimo zaidi kule.
Na walisema hali mbaya ni ugonjwa gani ambao alikuwa nao au tatizo gani ambalo lilikuwa linamsumbua?
Alisema amekunywa maji machafu.
Alizaa kawaida au kwa operation?
Kwa operation.
Na ni operation ambayo ilipangwa au ilitokea emergency?
Hii naona ni emergency sijui.
Wakati anatoka hapa alikuwa anaenda akijua anaenda kuzaa kawaida.
Anaenda kwa kawaida. Na mwenyewe anasema kwamba mimi mtoto alikuwa amekuja kabisa, maana kichwa kikishafanya nini? Kishatoka. Sema nilishindwa kufanyaje?
Kumsukuma.
Kusukuma, ndio wakaniwaisha kunifanyia nini operation. Kwa mahojiano mengine sasa kabili walikuwa wameongea na shangazi na mama yetu na baba yangu na kaka zangu. Ndio walikuwa wameongea zaidi mengine.
Ukiangalia hiyo situation, unahisi nini ambacho kinaendelea au nini ambacho kinatokea?
Yaani ninavyohisi ile taarifa wanatuambia kwamba ati mtoto amefariki, mimi siafiki nayo. Nahisi kama yule mtoto yupo, wanatuzungusha. Kwa sababu kauli zao sio, yani zinakosana kosana. Na vile vile katika maongezi yao walivyoenda kuongea wazazi, Kuna mabishano, maana kuna rekodi juu zimerekodiwa.
Mnazo.
Tunazo, sema hapa hatuna kurekodiwa nayo kakaangu hapa hayupo, ameenda kwenye kazi. Hayupo ehe. Kuna rekodi kabisa mule, yani wakati yani maana walikuwa kwenye hali ya kutuomba sisi samahani kwa ile hali tusameane tu, ilitokea hivi ile kama bahati mbaya, kwa tusameane. Umeona?
Na wanasema msamaha wanaomba kwa ajili gani?
Sasa katika
Yani.
kwa ajili ya kumchukua mtoto kumpeleka kule bila sisi kutugea taarifa. Ndio msamaha huo wanaoomba wao. Sasa katika mahojiano mengi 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 zaidi ya hasira nini nini, ikabidi wale wajibu kusema kwamba msitake kubishana na mtu ambaye alioshika makali, alafu alioshika mpini alafu nyinyi mmeshika makali. Mtu huyo msibishane naye hata siku moja. Kwa hiyo sainini hapa ili mradi mkachukua ule mwili kule mtoto mkamstiri. Kwa hiyo baba wa mtoto ikabidi asaini na mama huyo ikabidi asaini mradi ukachukue mwili. Kutokana waliogopa, mimi nahisi kutokana na zile kauli ambazo walikuwa wanaziongea pale.
Na hizo kauli mnazo kwenye rekodi? Mnazo. Na aliyekuwa anaongea ni nani?
Dokta, si ndio shangazi? Dokta ndio alikuwa anaongea hiyo kauli. Kwa kusema kwamba msibishane na mtu ambaye alioshika makali, alioshika mpini, afu nyewe mmeshika makali. Sasa ndugu zangu pale ikabidi wawaambie tu hao wazazi wasaini kutokana na nini? Huyu yupo kule hospitalini. Wanatoa kauli kama ile pale kusema kwamba msibishane na mtu ambaye alioshika mpini afu nyewe mmeshika makali. Wakaogopa, ikabidi tu wao wasaini ili mradi isinini. Kwa hiyo ndio ni hivyo.
Na kwa nini mpaka sasa hivi hamkuchukua hatua ya kwenda Amana kuhakikisha au kuangalia? Waliwapa jina labda la, waliwaambia mkienda Amana mumuone nani kwa ajili ya mtoto, au mnaendaje kwa ajili ya mtoto?
Wametuambia sisi kule tunaenda na kadi la kliniki la huyu. Tukifika kule tukaenda tukawaambia tu sisi tumekuja kufuata mwili wa mtoto wa Maisha Ali. Kwa hiyo mtapewa bila shida. Au sisi tushaingiza kwenye kompyuta mtapewa. Kwa sisi kama sisi tulishindwa kwenda kuchukua kutokana na nini? Hatufahamu ule mwili. Je, tukaenda kupewa mwili sio? Tunazika mwili ambao sio, na kati sisi kwanza hatuamini kwa ule mtoto amefariki. Kwanza hatuamini kabisa. Kutokana na zile kauli zao wanazoongea zile. Hatuamini Ya Nguvu Kazi Chanika.
Ni hospitali gani? Inaitwa Nguvu Kazi.
Si ndio? Inaitwa Nguvu Kazi jina lake.
Na okay. Na labda kabla sijarudi, shangazi si ni huyu?
Ni huyu shangazi.
Labda shangazi, hii situation yote ukiangalia ilikuwaje kwa upande wako?
Mimi bwana, kwa upande wangu ni kweli binadamu wanaumbwa kuzaliwa na kufa, lakini mpaka sasa hivi sijaamini kutokana na kauli mbili zinazotofautiana.
Ya kwanza,
Ya kwanza, huyu bibi alipokuwa anapelekwa fieta, kuna baba mmoja ni mfanyakazi wa pale pale, sielewi kama mlinzi au sio mlinzi, lakini alikuwa maeneo ya getini. Tulifuatilia, tukaenda tukauliza hali ya mgonjwa wetu, akatuambia mgonjwa wenu alikuwa anajifungua kwa hali ya kawaida, lakini inabidi sasa hivi tumpeleke fieta kutokana na mtoto alipokuja akakwama kwenye kichwa. Kwa hiyo tunampeleka fieta kwa usalama zaidi wa mtoto na mama. Akamwambia sawa. Kwa hiyo sisi unatushauri vipi? Akasema kaeni nje kwa sababu mnaweza mkatafutwa muda wowote, labda kwa jinsi hali itakavyokuwa inageuka. Ni kweli sisi tukaenda tukakaa nje. Na kilichonishtua zaidi mpaka hata tulivyoingia kwenye chumba chao ofisi ya Dr. Mfawizi, niliwauliza maswali mengi tu.
Tuanzie hapo.
Niliona manesi wanakuja kuja kuuliza ndugu wa wenzetu, wagonjwa wa wenzetu, kwamba fulani bin fulani mgonjwa wake nani ndugu yake tunamhitaji. Lakini sisi baada ya kutokea matatizo hayo hatukuona mtu kuja kufanya nini, kuja kututafuta pale nje.
Kwa hiyo mlikuwa eneo la tukio.
Tulikuwa eneo la tukio.
Sio kwamba yote yanafanyika nyie hamkuwepo.
Tulikuwepo. Mpaka tunaulizwa, nyinyi si mlikuwepo hapa tangia Maisha anapelekwa fieta mpaka sasa hivi? Tukamwambia ndio. Si mliona ile ambulance inatoka? Tukamwambia ambulance tuliiona, lakini haikuwa na dalili yoyote ya kusema kwamba imebeba nini mgonjwa, kwa sababu mimi najua kawaida kama ambulance ikishatoka mle ndani, ikishafika eneo la barabara lazima ipige nini king'ola, lakini ile ambulance ilikuwa inaondoka kimya kimya. Umeona?
Na mlishuhudia ambulance ikiondoka.
Niliiona kwa macho yangu, sikatai kama sijaiona. Sasa muda nilioambiwa kwamba ingia kamuone mwanao, na nikaambiwa kwamba amepoteza fahamu. Ni kweli niliingia ndani na huyo bibie sikumkuta kapoteza fahamu kama wao wanavyosema, na niliongea naye vizuri tu. Nikamuuliza, je, Maisha mtoto yuko wapi? Akaniambia mtoto wameniambia watanipa baadaye nikishapata nguvu watanipa nimnyonyeshe.
Hawakumwambia kwamba mtoto anaumwa.
Nikatoka nikaja nikauliza vile, nikajua huyo mzazi ni mzazi, labda anaweza likawa jambo baya wakimwambia muda ule, labda anaweza akapata nini mshtuko. Nikaenda mimi mwenyewe dirishani, mapokezi ya kule kule leba ward. Nikamuuliza nesi, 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 hebu naomba nieleze mwanangu amejifungua kwa operesheni sawa, mtoto yuko wapi? Akanambia mtoto tumempeleka mida ya saa 9 Amana, akiwa ana hali kidogo ya kuchoka, amekunywa maji machafu, lakini kwa jinsi ya huduma tulizompatia hapa aliondoka na hali nzuri kabisa bila wasiwasi. Kwa hiyo usiwe na hofu, mtoto anaendelea vizuri. Nikamuuliza ni kweli unayoniambia? Akanambia ni kweli kabisa. Kwa hali tulompeleka sijui, lakini hakuna mabadiliko, hali yake inaridhisha bila wasiwasi. Ili tuachie hela ya nini ya Pampers.
Kwa hiyo hapo saa ngapi walisema?
Ilikuwa saa 10 hiyo
Ambao ndo wanasema mtoto ameshapelekwa Amana.
wameshampeleka, wamempeleka saa 9,
Saa 8.
Saa 8.
saa 8. Basi kutoka kwa hapo nikatoka nje, nikamwambia mimi kabla sijatoka, nikamwambia mimi hela ya Pampers saizi sina, ila kesho asubuhi nitakavyokuja nitakuja nayo. Sawa. Nilivyotoka hapo nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani asubuhi saa 12 nimefika pale. Kufika pale kweli nikauliza mgonjwa wangu, nikaitiwa, nikaja nikamuona, nikampa chakula nilichobeba, kwa nimebeba zangu uji na chai. Nikamuuliza vipi, akaniambia naendelea vizuri. Hali ya mtoto, akasema hali ya mtoto hawajanipa taarifa yoyote ya kubadilika. Ameniambia tu kwamba mtoto anaendelea vizuri. Hata jana usiku saa 2 walikuja kuniomba Pampers ni wampeleke mtoto Amana.
Saa 2 usiku.
Ehe. Sasa ile kauli kwa kweli ndio iliyonitisha mimi mpaka nikawa na hofu, tukawa tunaulizana kuna mchezo gani unaochezeka?
Wakati nyinyi mmeambiwa saa 10, I mean saa
Sisi wametuambia saa 8 wamempeleka mtoto Amana.
Amana.
Huyu wamekuja kumuomba Pampers usiku saa 2. Na kiushahidi kamili yeye mwenyewe anakwambia shangazi, mimi nadaiwa Pampers za watu, nimeazima Pampers hizi 2 nimempa nesi kumvesha mwanangu kumpeleka Amana. Na maana kauli zimeshafanya nini? Zimeshagongana. Toka pale baadaye na kwenda nikamwambia mwanangu, ambaye kuna mtoto wangu mkubwa, hata hawa wote wadogo, yupo hapo kwake hapo nani hapa Vikongoro. Nikamwambia unajua mimi nilipoingia ndani sijauliza hali ya maendeleo ya mtoto. Kwa hiyo naomba penya muombe nani, muombe mlinzi kaulize hali ya mtoto. Sawa. Akaingia ndani. Enda kule akamkuta nesi. Alipomkuta nesi kumuulizia, anambia ha, mbona yule mtoto alishafariki tangia saa 4 usiku. Amefariki. Tatizo nini? Ha, kwani wewe kufa ajabu? Tumeshakwambia funga safari nenda Amana kachukue mwili. Akawauliza nitaenda kuchukua mwili wa mtoto wa aina gani? Kwa sababu hamjatuambia mtoto aliozaliwa mtoto wa aina gani. Mzazi hamjamuonyesha ili ajue kwamba huyu mtoto huyu yupoje. Hamjamuonyesha wala hamjamwambia. Mmemwambia tu umejifungua, lakini hamkumuonyesha na wala hamjui huyo mtoto. Kipindi mmemchukua Amana, mmemchukua nyinyi, hamkuhusisha mzazi wala hamkuhusisha ndugu wa huyo mzazi. Sisi tunaenda Amana, tutachukua mwili wa aina gani? Jibu alilotoa amesema nyinyi nendeni, mkishafika kule mtaenda na kadi, alafu sisi tutapiga simu tuwaelekeze madokta wa kule kwamba kuna mwili uko hivi na hivi tumeuleta, na huo mwili umetokea Chanika, au ndugu wanakuja, wapeni huo mwili. Yule akasema mimi sitaenda Amana, nitarudi tena hapa hapa, kwanza nikafikirie nyumbani kama hipo haki mtu atoke hapa peke yake bila huyo mtu kumjua kwenda kule akachukue mwili wa marehemu. Wakamwambia alafu wewe unajifanya mbishi sana. Kwani ina maana wewe tunachokwambia sisi uwezi ukiamini? Tumeshakwambia nenda kachukua mwili, wewe unataka kurudi hapo uje ufanye nini? Basi sisi tukatoka pale bila mashindano. Nataka kutoka kabla sijafika getini, akawa anakuja kakaangu ambaye babake Maisha na mzazi mwenzie Maisha ambaye mumewe ndio huyo hapo anaitwa Stefano, na kuna shemeji yake mumewe huyu, na kuna mwanangu huyu ambaye alikuwa amechukua baadhi ya rekodi kwenye simu yake.
ambaye kakake Maisha. Wakaja mpaka pale wakaniuliza, dada vipi? Nikamwambia ndio hivyo, mimi nimeambiwa hivi na hivi na hivi. Wakasema nimeambiwa mtoto amefariki yeye. Ngoja twende na sisi tukapate nini? Tukapate mustasari kamili. Ikabidi waende wakaombe. Wakaingia. Walipoona tu wale wa nani wanakuja, wale watoto wa kiume wanakuja, ndipo walipomchukua huyo kumuita wodini kwake, wakaenda kumweka pale mapokezi ya leba wodi na kumweka kwenye benchi, wakamwambia unasikia Maisha, mwanao amekufa tangia jana usiku saa 4.
Hapo kwa hiyo walikuwa hawajampa taarifa.
Hawajampa taarifa yoyote.
Baada ya kuona watu wanakuja ndio wakamuita naye kama
Ili mradi tu walikuwa wanampa tu maongezi ya kumwambia kwamba baadaye umeona ambulance hiyo inakoshwa, utachukuliwa na wewe ukapelekwa ukanyonyeshe mwanao. Lakini baada ya kuona kwamba yule mtoto nani huyu mtoto wazazi wake wameingia au wa kiume, ndio akambadilishia kauli, wakamuita na kumweleza Maisha, mwanao amefariki tangia jana.
Hapo ndugu zake wakiwa wanasikia.
Hapo ndugu zake wakiwa wanasikia. Kwa hiyo hapo tukawa tumeishia hapo sisi, mambo mengine atakuelezea yeye mwenyewe.
Na mtoto alikuwa ni wa kike au wa kiume mliambiwa?
Sasa tulipokutana katika hicho chumba cha ofisi ya Dr. Mfawizi, ndipo walipotuambia kwamba sisi kutuambia kwamba Maisha hatujamuonyesha mtoto, tunakubali hilo kosa la kwanza. Kweli Maisha tulikuwa hatujamuonyesha mtoto, lakini kwa kuzaliwa kwa mtoto tulimueleza Maisha, umejifungua mtoto wa kike. Ila mimi ninachoona kama daktari kwamba huyu alishindwa kutuelewa kwa sababu mataa ya fieta kule yanachanganya, ndio maana tulijua kwamba alipoitikia kaelewa, kumbe hajaelewa. Ye mwenyewe pale pale kwa kweli aliuliza swali. Akauliza, jamani, mnayosema ni ukweli? Kwa sababu mimi wakati mnanifanyia upasuaji mwenyewe najielewa, maswali mliokuwa mnanihoji mimi mwenyewe najielewa, mpaka mlivyomaliza upasuaji mpaka mnanitoa pale. Hakuna aliyenionyesha mtoto na wala kunieleza. Sasa je, nyinyi mnaniambia mimi kwamba nilikuwa nina hali mbaya, nilizimia. Sawa, mimi nitakubali kwa kunikandamiza hivyo, kwa sababu mmeniona mimi mtoto, mnaweza mkanikandamiza kwa lolote. Sasa mimi nauliza hivi, wakati mnanipeleka theater, ndugu zangu walipata taarifa na hawakuondoka, walikuwa nje. Mimi mlishindwa kunichukua, nikaondoka na mwanangu Amana. Je, na ndugu zangu walichanganyikiwa? Pale ndipo waliposemaje, jamani, tusiende mbali, tusitake kushindana, kwa sababu tukishindana itakuwa nini tatizo. Sisi tufanye tumekosea, mtusamee sisi, kwa sababu hata nyinyi mnavyoangalia tutalumbana hapa kesho na kesho kutwa mtasema mimi hospitali ya Chanika siendi tena. Hatima yake unatoka huko unasikia ndugu yako kapata ajali hapo barabarani, na hospitali ya kwanza kuletwa ni hapa, kwa sababu kapata ajali karibu. Je, utakuja huji? Na ukija ukinikuta mimi unafikiri nitakuangalia?
Kwa hiyo ni kama akawa anatoa vitisho.
Nikamwambia kweli hutoniangalia. Basi usitake kushindana na aliyeshika mpini, wewe umeshika makali, kinaweza kikakukata. Ndipo aliposema kakaangu, jamani, kama ni hivyo kweli mimi mwanangu bado yuko hospitali, nisije nikakosa nini vyote viwili kwa pamoja.
Vyote.
Tulimalize turudi nyumbani. Lakini tulipofika nyumbani, kwa kweli hakuna aliyelizika kufuatilia ule mwili mpaka sasa hivi.
I see. Leo kama unapata nafasi au maswali gani ambayo yako kichwani mwako, yani ambayo unahitaji majibu hasa, ambayo unaona kabisa hili swali bado hawajanijibu vile ambavyo inastahili, hata ulipoingia kwenye kile chumba, ukipata nafasi ya kumhoji yule mkunga au yule dokta mkubwa au uongozi wa hiyo hospitali.
Mimi swali langu, kwa sababu mimi mwenyewe nimeshazaa mara nyingi tu, sawa, lakini sijaona hospitali ya kwamba hata kama mtu ana pressure achukuliwe mtoto apelekwe hospitali nyingine. Mimi najua mtoto anatenganishwa wodi, sio hospitali. Unaona eh? Hata mimi mwenyewe nimeshawahi kuzaa kwa matatizo na mtoto wangu Muhimbili, na mtoto wangu alikaa juu, alikaa chini, mimi mwenyewe nilikaa juu mwisho wa wodi. Unaona? Na ilikuwa ikifika muda nashuka naenda kumnyonyesha, na alikuwa na hali mbaya hivyo, alikuwa anaumwa. Lakini cha ajabu kwamba ni tatizo gani lilichomsababisha Maisha asiingizwe mule kwenye gari, wakaenda moja kwa moja na mwanawe, japo ndio mgonjwa wa pressure anatakiwa alale masaa 8, lakini mule kwenye ambulance sinaonaga vitanda vya kulazwa wagonjwa.
Ni nini kilichowasababisha wao washindwe kumlaza mule na dripu zake mkononi, wakampeleka moja kwa moja mpaka Amana na mwanawe, mpaka wakaamua kuchukua jukumu la kumpeleka mtoto peke yake?
Nakumbuka walisema Maisha amezimia. Kwa hiyo kama amezimia inabidi apelekwe yeye pia kwa sababu
na yeye ilibidi apelekwe. Sasa kama alizimia, si ndio hali mbaya ya mgonjwa? Sasa kwa nini aliachwa tena mgonjwa aliyezimia na akapelekwa mgonjwa aliyekuwa na hali mbaya tu? Ina maana kuzimia sio hali mbaya, ndugu mtangazaji.
Na wakati yuko pale, wakati mko nje, mmeona ile ambulance ilitoka, mliwaza kwa namna yoyote kwamba huyu anaweza akawa ni mtoto wenu?
Hapana, wazo hilo sikuwa nalo. Kwanza ilivyotoka pale haikutoka kimsisitizo kama ambulance zinavyotokaga hospitali, kwa sababu ambulance ikiwa inatoka hospitali na mgonjwa inajulikana, inakuwa na msisitizo fulani. Lakini sasa ilitoka tu, kwa mfano kama inatoka pale inaenda labda kuchukua mgonjwa hospitali nyingine.
Na wenzenu waliitwa ambao mlikuwa mmekaa nao, ambao walikuwa na mgonjwa wao,
Walikuja tena. Kizuri zaidi, sisi tulikuwa karibu na getini. Yule nesi alivyotoka alituuliza sisi, tukamwambia labda jaribu kuita kule kwenye mti watu wamekaa.
Aliwauliza nini?
Alituuliza, jamani, eti hapa kuna ndugu wa jina nimelisahau kwa kweli.
Yani waliuliza watu wengine ambao walihisi ni nyinyi.
Tukamwambia hapana, sisi hao watu wafahamu, na hapa naona tangia ulipoanza kuita hawajaitika, watakuwa labda hawapo, labda sogea kule kwenye miti au lile geti la pili.
Na okay. Na mlikaa pale kwa muda gani mpaka mkaondoka?
Pale tulikaa kuanzia hiyo saa 7 nilivyofika mpaka saa 12 jioni.
Kwa hiyo mpaka saa 12 mko pale na hamkupata taarifa yoyote. Na mkaondoka mkiwa hamjui kwamba mtoto amepelekwa Amana.
Sikupata taarifa ya aina yoyote.
Mmekuja kupata hiyo taarifa?
Yaani tulivyokaa pale saa 10 tulivyoingia ndio tulipewa hizo taarifa kwamba mtoto amepelekwa Amana. Kipindi mzazi wamemwambia mtoto yupo, tunasubiri upate nguvu upewe mwanao anyonyeshe, unyonyeshe.
Akanyonyesha. Na hamkuoji hilo, kwa nini mmemwambia huyu hivi, sisi mnatuambia hivi?
Tumehoji hilo na ndipo walipoomba msamaha mara mbili mbili. Wamesema hapo kauli zilipishana, tunaomba mtusamee. Lakini la ukweli ni hili tunaloliongea sisi kwamba mtoto kweli alipelekwa kule, alipelekwa na hali nzuri jinsi alivyotuambia. Alisema kwamba kuna nesi mmoja kwa jina simfahamu, alisema mimi ndo nilomchukua mtoto wa Maisha na nikampeleka kule. Nilivyomtoa hapa na matibabu aliyopata hapa, hali yake ilikuwa mzuri zaidi na ilikuwa inaendelea mpaka mimi mwenyewe nilifurahi. Na ilivyofika usiku saa 2 mpaka saa 3 nilikuwa bado nawasiliana nao na wakasema hali yake mzuri na mpaka sasa hivi tushamrudisha wapi? Hodini. Yaani kile chumba cha mahututi tumemtoa tumempeleka hodini.
Kwa hiyo aliondoka na nesi kulingana na kauli zao.
Kulingana na kauli zao walisema aliondoka na nesi, na yule nesi alijitaja pale pale, sema majina yenyewe sijaweka kichwani.
Lakini ni nesi ambaye mkimuona hivi mnamfahamu.
Yule nesi nikimuona usoni naweza si nikamfahamu, maana unajua mtu wa kumuona mara moja pa
Mara moja na kumwacha. Nafikiri umeweza kuwasikia, huyu alikuwa ni dada mtu pamoja na shangazi ambao wao wameongea upande wao, lakini kwa sasa niko na mzazi mwenyewe, mama ambaye ndio amezaa huyo mtoto ambaye inasemekana kwamba amefariki na wakapewa tu taarifa bila kuona mtoto, bila chochote kile. Pole sana.
Asante.
Jina lako kamili?
Maisha Alisaidi.
Maisha Alisaidi. Huu ni ujauzito wako wangapi?
Wa kwanza.
Ndio alikuwa mtoto wako wa kwanza? Hauna mtoto wala hujawahi kuwa na mtoto?
Yeah.
Okay. Nataka kujua kwako kwanza ilikuwaje kwa upande wako. Yaani situation hii yote ilikuwaje kwa maelezo yako wewe?
Pale hospitali nilipelekwa tarehe 7. Tarehe 7 ile nilipelekwa pale nikapima. Nilipopima nikaonekana dalili zote za uchungu ninazo, na nililala pale. Uchungu ulikuwa sikuweza kujifungua siku ile nilipelekwa, nililala pale. Tarehe 8 mida ya saa 6 njia zikaonekana zimefunguka baada ya kupimwa. Ikabidi wanipeleke leba kwa ajili ya kujifungua. Nilipofika mule kwenye kujitahidi kujifungua ikashindikana, ila mtoto alikuwa kashaanza kutoka, kichwa kikaonekana, na daktari alisema kabisa jitahidi, kichwa kimeshatokeza. Ikabidi nijitahidi sema nikashindwa. Baada ya hapo daktari akasema huyu mpelekeni theater. Nikaletewa karatasi ya kusaini, nikasaini, nikaingia theater kwa ajili ya operation. Nilipofika mule Huwa wanachoma tu sindano ya ganzi ya kuua chini, juu unakuwa unajitambua. Lakini kila kilichokuwa kinaendelea mule nilikuwa nakielewa. Wakanipa operation, nilipopata operation wakawa wananiuliza maswali. Mimi nilimwambia nesi, nikamwambia dokta najisikia kutapika, dokta akaniambia tapika, nikatapika mate mazito mazito. Kwa wanasema sasa kama ungekuwa unataka kutapika si ungetapika. Kwa hiyo hali ile ya kusema kama wao nilizimia sio kweli, kwa sababu kulikuwa kuna mawasiliano baina yangu mimi na madokta ambao wamenizalisha. Lakini hapo muda huo nilikuwa tayari mtoto kashatolewa. Mimi sikuoneshwa, sikuambiwa jinsia gani wala sikuambiwa ni mtoto nimemzaa kwa uzito wa kiasi gani, sikuambiwa. Ikabidi wanitoe pale wanipeleke wodi ya wazazi. Wakanipeleka wodi ya wazazi.
Hapo unafahamu kabisa.
Nafahamu. Nilipofika mle nikamuuliza daktari alioniingiza mle wodi ya wazazi, dokta, nitaamka hapa kwa dakika ngapi? Akaniambia sio dakika, operation kawaida ni masaa 8. Nikamwambia sawa.
Ambayo kuamka kwako ulimaanisha kupata nguvu huku chini ambapo aliua. Lakini huku unafanya kazi vizuri.
Baada hapo dokta akaniambia mwanao umemzaa kwa matatizo kidogo, tupo tunamhangaikia. Sawa. Hakuniambia jinsia mpaka muda huu. Ikabidi nikae, nikalala pale kidogo, saa 9 nikashtuka tena. Nilivyoshtuka nikaita dokta, anajisikia njaa. Nesi yule alikuwa shift akanijibu, akaniambia hapo mpaka ganzi itavoisha ndo naruhusiwa kunywa chai. Nikamwambia sawa, naruhusiwa kunywa chai. Je, maji pia naruhusiwa? Akaniambia kwa maji unaruhusiwa, ila huruhusiwi kula kitu mpaka kesho alfajiri. Sawa. Nikakaa pale mida si mirefu, hiyo mida saa 10 ndo shangazi zangu na mama mkubwa nikaona wameingia mle ndani. Wakaniuliza maisha yanaendeleaje, nikamwambia si jambo, uko vizuri, mtoto yuko wapi? Nikamwambia mtoto ameniambia nimemzaa amechoka, kwa hiyo ameenda kumhangaikia. Sawa. Nikakaa pale mpaka saa 2 usiku, nesi akanifuata akaniambiaje, Maisha unataka utoe pampers 2 tumchukue mtoto tumpeleke wapi? Amana.
Saa 2
Saa 2 usiku. Nikamwambia sawa, ila mimi kwa hapa hela sina, ila niazimisheni ndugu zangu atavokuja atakuja kunini kugharamia. Sawa.
Ukamwazima nani?
Wamemwazima mgonjwa kwa sababu mimi si nimelala hivi. Kwa hiyo yeye alivyoingia mule hoja ya wazazi akazima mgonjwa wa pembeni.
Na uliona wakati ametoa hiyo pembe?
Wakati anatochukua pampers huku sikugeuka, ila anavotoka hivi nimemuona.
Na ukamwona amezishika. Akapita nazo.
Akapita nazo akaondoka. Kuondoka mida ya saa 12 alfajiri, ndugu zangu walivyoniletea uji, nikaitwa jina nikatoka. Nilivyotoka wakaniuliza vipi kuhusu hali ya mwanao. Maji na usiku wake ule ule ganzi ilivyoisha, wakaniambiaje mwanao anaendelea vizuri, maana ganzi iliniisha saa 3. Mwanao anaendelea vizuri na kesho asubuhi inabidi kati ya wewe mtoto aletwe huku au wewe utoke hapo mfuate mwanao wapi?
Amana.
Amana kwa ajili ya kumnyonyesha. Sasa mimi ikabidi nijiongeze niwaambie ndugu zangu mtavokuja mnigaie hela ya soksi na nini na kofia, kwa sababu nimeambiwa kesho asubuhi naweza nikatoka mimi kwenda Amana au mtoto akaletwa huku kwa ajili ya nini ya kunyonyeshwa. Muda huo naongea hivyo nikaingia ndani, ndo dadangu huyo alimzungumzia shangazi, ikabidi aonane na nani na nesi wa pale ambaye alikuwa shift, ndo akampa hizo taarifa za msiba kwamba mtoto alifariki. Muda huo bado mimi sijaambiwa jinsia, na nikamsikia dada anahoji, je, huyo mtoto kama alivyoeleza shangazi? Akajibiwa alizaa mtoto wa kike. Mimi namsikia kwa sababu si chumba kitanda nilicholazwa kipo karibu na mlango wa kuingilia. Kwa hiyo pale mapokezi nikawa nasikia maongezi. Yeye amezaa mtoto wa kike, amezaa mtoto wa kike ana kilo 3 na gramu 5. Sikufuatilia kwa vile namuona dada yule pale anauliza, sawa, akatoka nje akatoa taarifa hizo za msiba. Baadaye mida saa 2 muda huo sikuambiwa.
Hapo bado hujui kama mtoto amefariki.
Sijaambiwa. Baadaye mida saa 2 anakuja mume wangu, wanakuja na wazazi wangu wa kiume, ndo nikabidi niitwe, nikakalishwa benchi pale la mapokezi. Kumbe nje ndugu zangu ndo walikuwa washakuja, ndo akawa ananielezea bwana, Maisha mwanao Tumejitahidi, wamejitahidi madokta na manesi, ila imeshindikana, mwanao amefariki dunia. Sawa, mimi nikaitikia kwenye hali ya huzuni, ndo nikamwona mamangu anaitwa ndani aingie, wakaongea pale na madokta, akaomba akutane na dokta ambaye ameshiriki kunizalisha, akaruhusiwa. Ndo akaenda kukutana chumba huko, wakawa wamekaa yeye, baba pamoja na mjomba wangu na mume wa dada yangu. Ndo alikaa huko wakawa wanaongea na dokta.
Kuna kitu chochote cha wasiwasi ambacho labda kwa sasa hivi ukivuta picha yako au kwa wakati ule ule ulikuwa unakiona afu unaona kama mbona sielewi hiki kitu kikoje, lakini hukutaka kuhoji labda kwa sababu ulihisi kila kitu kiko sawa?
Yaani kitu cha wasiwasi ni kwamba baada ya kusikia kwamba mtu akizaa lazima aoneshewe mwanae ana jinsia gani. Lazima hata awe na hali ya matatizo lazima aambiwe, au hata akiwa mfu lazima ataambiwa bwana umejifungua mtoto amefariki. Sasa hofu yangu inakuja muda ule ambao leba wanaosema mimi nimezimia, ambacho kitu sio cha ukweli, hawakuwa tayari kuniambia mtoto wako umemzaa yupo hivi, hawakuwa tayari. Na baada ya hapo wao kuhangaika na mtoto hakunifuata odini, odi ya wazazi kuja kunitaarifu kwamba mwanao umemzaa jinsia hii. Kwa hiyo hapo mimi ndo nilikuwa naingiliwa na hofu, itakuwa kuna nini kinachoendelea, kwa sababu sielewi mpaka muda narudi nyumbani sijui, nasikia tu ndugu dadangu ndo aloambiwa ni jinsia gani basi.
Na wakati ulikuwa unaangalia muda saa 3, saa 2, saa ngapi, ulikuwa unaangalia kupitia nini?
Kuna saa pale ukutani ndio nilikuwa naitazama. Kwa sababu mimi mwenyewe sikuwa na raha, mtoto wangu haiwezekani mimi nibaki pale afu mwanangu awe amepelekwa toka aliponiambia ile saa 2 usiku sikuwa, yani sikupata hata usingizi ule mzuri baada ya ganzi kutoka, sikuwa na raha.
Na haukuwaza labda baada ya pale ile swala la kwenda Amana na wewe ulilipokeaje? Na kwenda kuchukua mwili tayari umeshaambiwa mtoto amefariki.
Wazo la kwenda kuchukua mwili mimi sikulipokea vizuri, kwa sababu wao walikuwa wakinipa mimi taarifa za kunitia moyo kwamba mwanao ni mzima. Alafu siku ya pili wanakuja kuniambia mwanangu amefariki. Wakati jana naongea nao wananiambia, wananijibu vizuri, mwanao ni mzima na anaendelea vizuri. Kwa hiyo mimi hilo sijaliafiki kwa kweli.
Majina mimi naitwa Stefano Alfonsi. Mimi ndio ni mume wa mzazi.
Umelipokeaje hili swala wewe kama baba?
Sijalipokea kwa picha nzuri yoyote kutokana na mazingira ya mtoto alivyozaliwa. Hapana, sijalipokea kwa mazingira mazuri mpaka sasa hivi.
Unahisi nini kimefanyika?
Moja ni mchezo, kwa sababu ile hospitali haina sifa nzuri. Yeah.
Haina sifa nzuri kivipi?
Wengi ni watu ambao wanalalamika hospitali ile haina sifa nzuri. Kwa mfano nikielezea, jana nilienda ofisi ya serikali za mitaa pale kwa Singa, nikawa nimeenda kuliripoti ile. Kukawa kuna kaka yuko nje akaitwa, akaambiwa, kaka samahani, naomba ushiriki kwenye hii mada ambayo anaelezea huyo mtoto. Huyu mtoto amekuja hapa analalamika kwa kwamba mke wake alijifungua, lakini mke wake mtoto hakuonyeshwa na wala hakuambiwa kwa kwamba mtoto amezaliwa jinsia gani na amejifungua hospitali ya Nguvu Kazi Chanika. Unaona? Lakini yule kaka aliongea alisema kwa kwamba ile hospitali ina michezo ya ajabu ajabu. Mimi mwenyewe dada yangu alikuwa na uvimbe tumboni, akawa ameenda pale kwa ajili ya upasuaji, lakini madaktari walisema kwa kwamba huu upasuaji kwa hapa ni 300,000, lakini kuna sehemu ambayo tutakupeleka upasuaji utafanyika kwa 200,000. Mimi nilichoamua ilibidi nimpigie mganga mfawidhi wa hospitali hii nimueleze kwa kwamba kwa mchezo ambao unanichezea kazi yako itaingia hatarini. Nilipomwambia hivyo mganga mfawidhi wa hospitali hii, yule dadangu alifanyiwa upasuaji kwa shilingi 100,000 tu na akawa ametoka ni mzima. Au ni maelezo ya huyo kaka ambaye alishiriki kwenye mada. Kwa hiyo nikija nikiangalia kusema kweli ile hospitali haina sifa nzuri kwanza. Ndio maana mwanangu mimi bado na imani ni mzima.
Unahisi mtoto anaweza akawa wapi?
Cha kwanza. Eti kama mwanangu amekufa, kwanza kitendo tu cha kumtoa pale hospitali na kumpeleka hospitali nyingine mchana, Na ndugu mama mkwe wangu alikuwepo, shangazi yangu alikuwepo, pasipo kuongozana nao,
au pasipo hata kuwataarifu.
Pasipo kuwataarifu, amna, mimi sikubaliani nao hata kidogo.
Na wale walijua kwamba watu wapo nje, ndugu zake wapo nje, walifahamu hilo?
Kawaida mimi ninavyotambua, mzazi akishajifungua huwa ndugu anakuja kuitwa, anapewa taarifa. Unaona? Lakini mimi ndugu zangu hawakuja kuitwa.
Dada, walifahamu kwamba nyinyi mpo nje wakati wanafanya yani upasuaji, kwamba walijua nyinyi mpo nje mnasubiri?
Walijua kwa sababu sisi saa 7 muda tulioenda kumwangalia huyu mgonjwa, maana saa 7 ndio muda wao kuingia mle kuangalia wagonjwa. Ndio muda ambao tuliambiwa huyu yupo hospitali nani theater anafanya upasuaji.
Theater.
Kwa hiyo nendeni mkakae nje, mfanyaje msubiri. Kwa hiyo walikuwa wanajua kabisa kwa sisi tupo nje. Walikuwa wanajua na mpaka akatuambia nendeni mkakae nje. Kinachotokea chochote tutakuja kufanya nini? Kwa taarifa. Wao wenyewe wanasema habari hizo.
Walisema hicho kitu, lakini kilivyotokea hakuna taarifa yoyote.
Wenyewe wamesema. Hamna chochote kitu kuja kweli kutueleza hizo taarifa, hawajaja kutuambia.
Ikitokea mtu au sauti yenu mnaipaza, labda mnataka watu wasaidie, au kama hata serikali iingilie kati au chochote, hata kama ni wizara ya afya ama chochote, mnadhani mnataka yani washikilie vipi hili swala au walisaidie, waliangalie kwenye upande gani?
Yaani sisi tunataka walishikilie hili swala, yani ikiwezekanika. Kwanza tutakuwa sasa mtoto wetu, yani tunamhitaji kwanza mtoto wetu, maana tunahisi mtoto wetu hajafa. Tunamhitaji mtoto wetu tumpate, na lingine serikali iingilie kati, yani hili swala lisitokee tena katika sio hospitali ile tu, hata zingine nazo zote. Sababu sisi wenyewe bado tunazaa. Mimi mwenyewe hapa nipo mjamzito. Nategemea tena kwenda hapo hapo. Sasa tena usiende kutufanyia tena habari zingine za habari tofauti. Kwa serikali tu iingilie kati swala hili, kwanza tusikilize sisi kilio chetu na iliwasikilize na wengine pia, maana sio peke yetu tu. Ndio natoa.
Kwanza mimi ninachohitaji ni mwanangu. Serikali nisaidie nipate uhakika wa mwanangu, na kama mwanangu amefariki kama wanavyosema wale madokta, basi nilikuwa naomba vipimo vitumike,
DNA ionekane kama ni wako,
DNA ionekane kama ni wa kwangu au sio wa kwangu, maana mimi ndo baba mtoto na mama mtoto yupo ni mzima. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu serikali nisaidie kwenye hilo.
na haukuitwa pale, labda njoo muone mtoto wako.
Mimi mwanangu kwanza mimi nilikuwa nipo kazini.
Wewe haukuwepo pale,
Basi muda huo wa mchana mimi sikuwepo, ila nilipigiwa ndugu alikuwepo hakuitwa.
ndugu walikuwepo, hawakuitwa.
Ila mimi nilipigiwa simu nikitoka kazini nipitilize hadi hospitali.
Hospitali.
Nimefika hospitali saa 11, mama mkwe wangu ananiambia bwana, mwenzio kajifungua, lakini mtoto afya yake sio nzuri, amemsafirisha amempeleka Amana. Nikamwambia amempeleka Amana, yeye ameenda na nani? Hamna ambaye ameenda naye. Huyu mtoto nani aliyemuona? Hamna aliyemuona. Ikabidi mimi niingie hospitali. Niko naingia hospitali nikazuiwa nisiingie hospitali kwa kuwa muda umeshaisha. Niliomba sana wakanikataza maafande, mimi nikawa nimetoka nje. Nilimpigia simu mama yangu mzazi huko Morogoro, nikawa nimemwambia kinachoendelea huko. Akasema iweje huyo mtoto atoke hapo aende hospitali nyingine pasipo mzazi au pasipo ndugu yote yule upande wa mzazi? Hicho kitu hakiwezekani, fuatilia mwanangu jioni. Kwa hiyo ikabidi mimi nianze kuulizia kwa watu wa nje, kila mtu ninayemwambia mimi alikuwa hanipi majibu mazuri juu ya hilo swala.
Na okay.
Kwanza kwa jina naitwa Hamisi Mohamed Gea, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Nyeburu. Kikubwa zaidi, siku ya Jumapili huyu mwananchi wangu alinipigia simu kunielezea kadhia iliyompata hasa kwa kupitia mkewe kwamba amejifungua, lakini hali iliyokuwepo katika ile hospitali ya serikali ya nguvu kazi kama ya sitofahamu, kwa sababu ule utaratibu uliozoeleka anadai mwenyewe kwamba haukufuatwa, kwa sababu alijifungua mkewe muda saa 6 lakini akiwa anajitambua. Lakini cha ajabu kwamba hakuonyeshwa huyo mkewe huyo mtoto na wala hakuambiwa jinsia. Lakini vile vile alidai kwamba wao walifika kwenye eneo la hospitali muda wa saa 10. Zile taarifa wao waliambiwa kwamba mke wako hali yake sio nzuri, Lakini baadaye walivyojitahidi wamuone, wakaenda kukuta mtu anaongea na afya yake ipo sawa. Kwa hiyo wakasema kwamba mtoto hali yake sio nzuri. Cha ajabu baadaye saa 10 wao hawakuambiwa kwamba mtoto amepelekwa Amana. Baadaye jioni wanaambiwa kwamba mtoto amepelekwa Amana. Sasa washangaa kwamba kwa nini hawakuambiwa wao muda ule wa saa 10. Lakini na chingine kwamba kwa nini yule mama mzazi hakusindikiza mtoto kama yeye kama afya yake sio nzuri. Basi muda wa usiku saa 1 wanaambiwa kwamba mtoto amefariki. Kwa hiyo hawaamini kama ni kweli mtoto alifariki ni mtoto wao. Wanaamini kwamba mtoto labda ni mtoto mwingine, kwa sababu zile taratibu za mwanzo pale hospitali hazikufanyika. Ikiwa wao ndio wahusika kuanzia mzazi mpaka baba mzazi wa mtoto na familia kiujumla. Kwa hiyo mimi nikamwambia kutokana na siku ya Jumapili kidogo ilikuwa ina mambo mengi, nikamwambia aje Jumatatu ambaye ndio jana. Kuja Jumatatu akanieleza kiundani zaidi, na baada ya pale nikawasiliana na viongozi wangu hasa afisa mtendaji, lakini na bibi afya na mwenyekiti wangu wa wenyeviti jimbo la Ukonga, ambapo tumepanga kesho tutaenda eneo la tukio mida saa 4 kujua kinachoendelea.
Endelea
Lakini tulimpa huyu baba barua naye aende polisi ili wapate kujua na wao watatusaidia vipi ili jambo. Kwa hiyo majibu kamili tunasubiri saa 4 ya kesho ili pale tutapokwenda kwenye uongozi wa hospitali kujua hili inaendelea vipi.
kesho.
Ila kwa leo ndio tumefikia hatua hiyo. Siku Jumanne, Jumatano saa 4 tutakuwa na maafisa wa afya na tutakuwa na wenye viti kwa upande wa umoja wetu wa wenye viti, lakini tutakuwa na sisi viongozi wa kata na viongozi wa mitaa kabla hatujaenda kwenye ngazi ya wilaya, ina maana kwa mganga mkuu na viongozi wengine wa wilaya. Hayo ndio yalikuwa kwenye mtaa wangu wa Nyeburu au kuhusu huyu baba mzazi wa huyu mtoto.
Na kama hicho kilichofanyika ambacho ni madai yake yeye, kama ni chenyewe na ni cha kweli na kilienda hivyo kilivyofanyika, kisheria imekaaje ukizingatia ndio mwenyekiti na ndio
Kwanza wenyewe wanadai kwamba wana clip wakati wanazungumza kwenye vile vikao vyao, wana clip na tumezisikia kwamba kama kuna vitisho, na ndio maana tumwambia kwanza aende polisi, kwa sababu kuna vitisho kwamba sisi tumeshika mpini, nyinyi mmeshika makali, na bado mzazi yuko hapa.
makali?
Kwa hiyo yale yote yale tunaachia vyombo vya sheria, kwa sababu nchi inaendeshwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa hiyo viongozi wetu kwanza wa kesho ndio tutajua kwamba hatua zipi za kuchukuliwa, lakini kuna clip zipo ambazo zimerekodiwa wakati wale wanavhojiana na manesi, wanahojiana na dokta, kumbe bahati nzuri na wao wanarekodi. Kwa hiyo walivyochukua zile rekodi zipo na taratibu nyingine zitafuatwa. Kusema ni sheria gani hiyo siwezi nikajua, lakini kujua mimi kwamba polisi taarifa wanazo, lakini viongozi wangu wanazo, lakini kesho nayo tutajua kwamba hii hali ipo vipi.
Kama ambavyo umeweza kusikia, umemsikia mzazi mwenyewe ambaye anaitwa Maisha, lakini umemsikia baba wa mtoto ambaye hatujui mpaka sasa kwamba yuko hai au amefariki. Umemsikia shangazi mtu, umemsikia na dada pia wa mzazi. Lakini sisi kazi yetu ni kuchukua tu maelezo. Tumeshachukua maelezo na tumeyaleta kwako kama yalivyo, lakini hatujaishia hapa. Tuna jukumu lingine la kwenda hospitali ya Nguvu Kazi, ambapo pale tutapata maelezo kulingana na maelezo ya hawa ni nini kilichopo. Ni kweli tuhuma hizi zipo hivyo ambavyo zinazungumziwa ama kuna kitu kingine ambacho hakijulikani? Lakini vile vile tutaenda mpaka Amana kuhakikisha kwamba ni kweli mtoto huyu alifika pale, na kama hakufika kwa nini, yuko wapi, na kama alifika imekuwaje, yuko hai au amefariki. Swali langu ni moja tu, vipi kama kweli mtoto amefariki? Unadhani itakuwaje? Baba amesema anataka DNA ambayo ifanyike ili ahakikishe hata kama kweli amefariki basi hiyo maiti ni ya kwake yeye, na kama hatakuwa na kitu cha kuridhika anataka mtoto wake. Mimi na wewe kazi yetu ni hii, kusikiliza na kujua nini ni nini, lakini mwisho wa siku tutaenda kwenye pande zote ili kubalance hii story na kujua, kwa sababu ukija ukigundua kwamba Una expectations za kwamba mtoto wangu yuko hai, alafu ukagundua kweli amefariki, nadhani unaweza ukaona uchungu wake, japo kiangalia juu juu hii story ni vitu vidogo sana. Kama kweli mtoto atakuwa amefariki, kuna vitu vidogo ambavyo kama huvizingatii na unaviona vya kawaida na ukakiuka utaratibu, unaweza ukajikuta vimekuingiza kwenye matatizo makubwa na kutokueleweka. Lakini ni vitu ambavyo vikifuatishwa na kutodharauliwa vinaweza vikaweka mambo sawa, kwa sababu kilichokuwepo hapa ni miscommunication. Vipi, mtoto yuko hai, mtoto amefariki? Tukutane kwenye part 2 ya hii ambayo tutaongea na watu kutoka Nguvu Kazi, lakini vile vile tutaona jinsi ambavyo mtendaji, mwenyekiti wa serikali ya mtaa pale Chanika alivyoweza kuongozana na kuweza kujua hapo hospitali nini ambacho kimefanyika na Amana pia. Asante sana, fuatilia sehemu ya pili.